Msipingane, mshauriane. Kama kuna jambo limetokea, msipingane, mnashauriana. Na pia haitakiwi kuwa na makundi mawili kwa makundi, yani kuna wengine mnakubaliana na jambo hili, wengine hamkubaliani. Kama kuna jambo mnakutana nalo mnaona hamkubaliani, tayari tuna ofisi tumefungua kule, mnakaa ofisini mnazungumza. Migogoro mingi inatokea kwa sababu mnakaa kwenye kikao, mkimaliza kikao wengine mnatoka mnasema sisi haya tuliokaa kwenye kikao hatukubaliani nayo. Sasa hiyo sio maana ya wewe kuwa mjumbe, hiyo haina maana tena wewe kuwa na nafasi hii. Ukiwa kwenye nafasi hii, maana yake panapotokea jambo lolote mnajadiliana kwenye kikao. Kama halijaisha mnasema hili jambo tutalipa nafasi wakati mwingine. Haya maneno naomba uyashike. Ukikiuka maneno haya, hii mikono tunaoweka juu yako inaleta tatizo kwenye maisha na huduma yako. So, tunataka tuweke mikono ili ufanye ukiongozwa na Mungu kwa utaratibu. Narudia tena, ninyi ndio hazina kubwa ya kuongoza jimbo letu la Kasulu. Askofu Bigaga yuko hapa. Mama Bigaga, tafadhali utakuja hapa. Yeye tulishamsimika kule Singida, askofu 24 wote tuliwasimika pamoja, nadhani mnamfahamu. Huyu ni askofu wenu, alishasimikwa. Njoo mama, njoo mama, njoo. Njoo mama, njoo mama. Askofu wetu wa jimbo pamoja na mama alishasimikwa tayari, hawa walishasimikwa. Aha. Njoo tu mama, njoo. Sasa tunataka tuwaombee. Hao mnawafahamu wako hapa, naomba mgeukie huko. Hao mnawafahamu ni viongozi wetu, wameongoza jimbo letu la Kasulu. Wao walishasimikwa tayari. Walishasimikwa tayari na wamekuwa wakifanya kazi vizuri sana. Sasa tunataka tuwaombee hawa watu, hawa wengine tunawasimika kwa wakfu kwa kazi hiyo, na hawa wengine tunawaombea pia kwa kazi hii ambayo wanaifanya. Haya, msogee basi huko, msogee tu huko. Mtapiga magoti wote. Nasemaje kwa kia kupiga magoti? Haya, mkufukama. Naona labda Kiswahili cha fukame. Aha. Asante sana. Niona nisema mtapiga magoti mkatulia. Sasa fukame imekaa vizuri. Asante. Tunataka tuwaombee watu hawa. Mchungaji askofu tatuongoza, tutaweka mikono juu ya watu hawa, tutawaombea. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako mkuu.
Ori basaka montarabash.
Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya damu yako Bwana iliyomwagika pale msalabani.
Hallelujah, asante Yesu, asante Mtakatifu.
Tunakushukuru kwa ajili ya mwito wako mkuu, e Bwana wa mbingu na nchi, uliowaita watu wako, e Bwana, watumishi wako, watumishi wako katika shamba lako Bwana.
Asante Mungu, asante Mfalme, asante Jehova. Asante Mungu wa mbingu na nchi, tunawaacha watu wa mikononi mwako. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, hekima itokayo kwako iwe juu yao.
Tunawaweka mikononi mwako Bwana siku hii ya leo Bwana, siku ambayo Bwana uliijua wewe kwamba watawekwa wakfu kabisa kwa ajili ya kazi yako mfalme wetu wa mbingu na nchi.
Naomba neema yako Bwana iwe juu ya watu hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba neema yako ikawafunike Bwana, ukawape hekima na maarifa katika utumishi, ukawape Bwana moja na mshikamano katika kazi yako Yesu.
Hekima na maarifa yatokayo juu, mshikamano ukawe juu yao, vipawa na karama iwe juu yao. Baba, tunaomba neema yako, tunaweka mikononi mwako Jehova.
Mikononi mwako tunawakabidhi kwako Yesu Kristo.
Tunatangaza neema yako na utukufu wako Bwana, hekima na unyenyekevu uwe juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, tutakutana na mambo mengi sana kwa ajili ya kazi yako Yesu, lakini tunahitaji neema yako na hekima yako Bwana kutoka kwako juu, iwe juu yao Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, wakawe mfano, wakafanyike kuwa baraka kwa ajili ya kazi yako e Bwana katika jimbo letu la Kasulu.
Raba sakara Baba, tunaachilia neema yako na hekima kwa watu hao. Tunaomba hekima yako Bwana iwe juu yao kwa jina la Yesu. Baba, hekima yako tunawathibitisha, vipawa na karama iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wajaze Roho wako Mtakatifu Bwana, wajaze na nguvu ya Roho wako Mtakatifu Bwana.
Hekima yake Mungu wa mbingu na nchi iwe juu yake. Tunaachilia hekima, busara, Mungu iwe juu ya watumishi wako hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaachilia mikononi mwako watumishi wako hawa Bwana, washike katika mikono yako Yesu. Oh, haleluya!
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu, asante, asante Bwana, asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Mungu wa mbingu na nchi.
Wanapotembea uwepo wako pamoja nao Yesu. Tunakushukuru kwa sababu wewe uliwaona mapema katika jina lako Yesu Kristo. Zipo changamoto nyingi ambazo zinaweza zikawakuta katika utendaji wa kazi, Hekima yako Bwana ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai.
Haleluya. Asante Bwana, Asante Bwana. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Asante Yesu.
Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, usifiwe na utukuzwe, kwa sababu wewe ni mwema, ya kwamba Bwana utakuwa kiongozi wao katika maisha yao ya utumishi, ya kwamba utasimama upande wao kiongozi wetu wakuone Kristo mwema.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, ribasaka kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya! Ondoa kiburi na majivuno katika maisha yao, wape kuwa na roho ya unyenyekevu, roho ya utulivu, roho ya uaminifu katika kukutumikia kiongozi wetu mkuu.
Asante. Katika jina la Yesu. Haleluya. Asante. Asante Yesu.
Tunashukuru kwa sababu Bwana utakwenda kutenda haya kwa utukufu wa jina lako Yesu Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Asante sana, naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Asante sana, asante sana. Simameni watumishi wa Bwana. Kazi hii imefanyika. Na nataka niseme hivi mchana wa leo, kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la FPCT Tanzania, mimi askofu mkuu wa kanisa la FPCT, nataka niwatangaze hawa kuanzia leo, wao ni halali katika nafasi ambazo tumewaombea. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa niaba yao wote nataka nimkabidhi makamu askofu Biblia kama kifaa cha kazi na katiba ya FPCT kama dira inayotuonyesha kufanya mambo katika nchi yetu ya Tanzania. Amen, amen. Na naomba wazee mlioko hapa karibu, wengine mnaweza mkapita kuwapa mikono tafadhali. Pe mikono mama, mzee karibuni, karibu tuwape mikono, pe mikono. Wimbo wa sifa kidogo taratibu wakati tunawapa mikono. Haleluya, haleluya. Kama kuna wazee wachache pia wanaweza wakaja kuwapa mikono, sio mbaya. Wachache, sio lazima wengi. Tuwape mikono. Haleluya, haleluya. Osha Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Asante, asante sana. Asante, tumalizie sisi wengine tunatosha. Asante sana, tumalizie. Mungu awabariki sana sana, bariki sana. Jua kuna kipindi cha zawadi na nini, basi Mungu awabariki. Naomba mkishamaliza mrudi kwenye viti vyenu. Asante sana. Haleluya, haleluya. Asante. Tunaweza tukakaa watu wengine tukae tafadhali. Haya, asante watumishi wa Bwana, tukarudi kwenye viti vyetu sasa.